Dozen Selection.
Wakati napata wito wa Darassa wa hii track, Darassa ni mtu ambaye mimi nimeishi naye, tumeishi mazingira mengi, lakini hatukuwahi kufanya wimbo. So hii ndo ilikuwa imefika time sahihi ya kufanya wimbo, na alivyoniita mimi kwangu haikuwa na uzito. Ni ngoma fulani ni kali sana kurekodiwa, na kiukweli nisiwaongopee, ngoma kali sana.
Okay, sawa.
Yeah.
Wewe ni mmoja wa watu ambao unamkubali sana Darassa na ushawahi kuweka hilo wazi, lakini pia ni mtu ambao unamkubali sana AliKiba.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ngoma namba 1 ni ya Darassa featuring AliKiba.
Yeah.
Nataka tuzungumzie kidogo hii ngoma. Lakini jina la tunalijua inaitwa Proud of You.
Yeah, Proud of You.
Proud of You.
Na ya kwake alofanya na Darassa inaitwa Size Yao.
Yeah. Size yao.
Size ya tuanzie kwanza Proud of You.
Yeah. Vinapokutana vyuma viwili lazima kuwe na kitu kikubwa sana. So ni watu ambao naamini katika uweledi wao, utunzi wao. Naamini kwamba watatupatia mziki ambao utakuwa unatarajii kama nitakuwa disappointed kusikiliza hiyo track.
Okay, tuizungumzie Size Yao, moment wakati mnarekodi, idea ya Size Yao.
Mimi nilikuta Darassa ameshafanya.
Okay?
Alikuwa ameshafanya, alikuwa amebaki kipande changu. So nikamfanya kipande changu.
Okay.
Yeah.
Katika kufanya kipande chako bwana, ngoma ambayo sasa hivi one of my favorite songs ni ngoma ambayo umefanya na Lina, eh? Kilege Na Arusha aliperform kinoma noma na nilimwambia Lina umetisha sana.
Kilegewise. Yeah.
Sasa kwenye video Dogo Janja amejiachia sana.
Kinya
Anakuita baba.
Bamdo.
Bamdo. Sasa bamdo vile viuno kidogo ilikuwaje?
Inapokuja kwenye suala la kazi na inabidi tulitengenezee uhalisia, so lazima ikue hivyo. Lakini ni kazi tu. Ni watu ambao tunaheshimiana, ni family friend, si ni familia.
Sawa, speaking about that, Dogo Janja na imani pia shemeji yetu huwa anaona zile moment ambazo pia labda let's say mna shoot video na Lina,
Tuishi mic nyuma kidogo basi.
Nuru nilishuti na mtu kwenye jacuzzi, Nuru nilishuti na mtu kwenye jacuzzi na alikuwa yuko pembeni.
anavyokuwa naona na sikuwa unambambia bambia pale Lina alikuwepo pia.
Kwa hiyo kazi, kuna mipaka ya kazi, unajua.
Kazi yo. Sawa, Janjaro. Mwaka huu watu wameachia sana album bro. Yaani album zimekuwa nyingi sana. Kama sio album basi ni EP au mixtape. Yo, nini ambacho mnakiona kama wasanii? Biashara imekuwa nzuri au kuna kitu ambacho mnakitengeneza kwa kama msanii?
Nadhani watu wanatengeneza legacy zao kwa sababu huwezi kuja kusema fulani bana alikuwa na single hii fulani alishachia album 3, fulani wewe sema aliachia nyimbo 4. So watu wanatengeneza legacy yao, na pia nadhani mwamko wa mashabiki hata kwa stream wa nini. Sasa hivi watu wako sana kwenye digital, so naona pia ni platform ambayo watu wanatengeneza hela pia. Yeah.
Dogo Janja, Prada, koti fulani kali, ukivaaje unapendeza.
Usiulize bei tu. Niko nalala, naenda mwangalia Darassa.